Wa kiroho na vita vyetu sio juu ya damu na nyama, kwa sababu tunashindana na majeshi ya falme wabaya katika ulimwengu wa kiroho. Basi utasimama na kuinuka na kuwa imara muda wote katika maombi, na utakesha na kudumu sana katika sala, kwa sababu kupigana kwetu sisi hatupambani kwa jinsi ya silaha za kimwili. Wacha Amerika na Iraq wapambane kwa bunduki, lakini sisi tuna bunduki ya kiroho kupitia jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Sema fire. Na kwa maana hiyo tunateka baraka zetu. Nilishawaambia kwamba siku moja Yesu akiwa duniani, nawaambia kila siku na nitazidi kuwafundisha, akiwa duniani wanafunzi wake wakamwendea wakamwambia, Bwana, tunaomba tufundishe sisi jinsi ya kuomba. Na Yesu immediately akawageukia na akawaambia, mnapoomba inueni mikono juu, tazameni juu, alafu anzeni kusema haya maneno. Sema, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Alafu jina lako likishatukuzwa, manake msingi wa maombi yetu namba moja ni kulitukuza jina la Kristo. Sema amina. Katika package yoyote ambayo tunaweza kupata kupitia maombi yetu ni ili jina la Yesu Kristo litukuzwe. Sisi hatuombi ili tuweze kujimwambafai, bali tunaomba ili Kristo aweze kutukuzwa. Sema fire. Sasa Yesu anasema jina lako litukuzwe. Alafu namba mbili, Yesu anasema ufalme wako uje, ufalme wako uje. Manake ni kwamba ufalme wako uje, ni kwamba mbingu ishuke duniani. Manake ni kwamba mbingu ikishuka duniani, mwenye ukimwi uponyaji wake uje, tasa watoto wake waje, asiyekuwa na nyumba apokee viwanja na majumba. Hawa watu wanakula maharage ya wapi hata wataka kupokea unabii? Sema fire. Asiyekuwa na ndoa apokee ndoa. Ndio maana ufalme wako uje. Sema fire. Ufalme wa Mungu unakuja kupitia wokovu, tunapokea Kristo, lakini ndani ya kumpokea Kristo kuna ndoa zetu, uchumi wetu, pesa zetu, magari yetu, majumba yetu na kadhalika na kadhalika. Sema fire. Am I talking to somebody?
Yes.
Sasa ufalme wako uje, immediately tunapoita tayari ufalme unakuwa unaachiliwa, unakuja. Manake ni kwamba kila ambacho unakihitaji kinakuja katika sala ambapo tunaomba. Sema amina.
Amen.
Lakini huyu Yesu akawageukia wanafunzi wake akawaambia, tokea enzi za Yohana Mbatizaji mpaka leo ninapoongea, ufalme ule wa Mungu mliouomba unatekwa kwa nguvu, na wenye nguvu ndio wanauteka. Ina maana gani? Tukishaomba pesa zetu zinaachiliwa, lakini Mungu hajawahi kuacha pesa ikufikie moja kwa moja, kwa sababu kuna mkuu wa Wamedi na Wajemi, kazi yake ni kuzuia anga lako la uchumi.
Amen.
Manake kazi yako baada ya kuomba inabidi uvae silaha ili uweze kunyakua baraka zako kwa nguvu. Ndani ya miezi 6 tunanyakua magari yetu, tunanyakua ndoa zetu, tunanyakua uchumi. Au hata mashangilia kama unaroga. Tunaenda kunyakua chochote ambacho ni chetu, tunanyakua. Na yeyote anayekuzuia lazima afe kwa niaba yako katika jina la Yesu. Sema fire. Kuomba tumeomba, baraka zimeachiliwa, lakini ziko wapi? Asipo, kwa sababu hatujavaa silaha. Anasema nanyi simameni imara mkiendelea kuomba, lakini